Na nashukuru sana kwa msaada wenu kwa kunifikiria mimi ambaye sijiwezi.
Usilie, usilie mwanangu, usilie mwanangu.
Nashukuru.
Ni mwanadada Nisalile Mlangala aliyeshindwa kuzungumza mara baada ya kuguswa na umoja wa Wanakyela waishio ndani na nje ya wilaya ya Kyela, umoja ambao unatambulika kwa jina la IBHASA. Nisalile amefikia hatua hiyo mara baada ya umoja huo kumkabidhi usafiri wa aina ya baiskeli ili kurahisisha shughuli zake za maendeleo, ikiwa ni sehemu ya mpango wa umoja huo kwa mwaka 2022, huku wakihusika pia katika utoaji wa bima ya afya kwa kaya 60 zenye watu 300, vifaa tiba na madawati 30, huku jumla yake vikifikia gharama ya shilingi milioni 10. Akizungumza mbele ya wanufaika wa msaada huo kutoka IBHASA, mganga mkuu wa wilaya ya Kyela Dr. Mariam Ngwele, ambaye pia katika zoezi hilo la kukabidhi vitu kivyo lililofanyika katika kituo cha afya Ipinda, huku akimwakilisha mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Kyela, amesema IBHASA wamefanya kitu kikubwa kwa jamii yao, kwani afya ni msingi wa maisha kwa binadamu. Ameongeza kuwa umoja huo umepunguza bajeti kwa kituo cha afya katika vitu ambavyo vimekabidhiwa kwenye kituo hicho cha afya Ipinda, hivyo itasaidia kuwezesha huduma za afya kwa haraka na wepesi zaidi.
Wamefanya kitu kingine cha pekee, ni kikubwa sana, kutukumbuka sisi especially wenye uhitaji wa huduma za afya. Afya ndio msingi wa kila kitu kwenye huu ulimwengu wa sasa. Ni bora ukanyimwa kila kitu ukapewa uzima. Kwa watoto wenu wameona ni bora wawazawadie zawadi ya uzima mbele ya Mungu kuliko mali nyingine yoyote. Kama ambavyo amesema mwenyekiti wetu, zawadi yenu ambayo mnaweza kuwarudishia ni maombi.
Amina, amina.
Mbele ya Mwenyezi Mungu dua ya mzazi huwa hairudi nyuma. Na nyinyi kama wazazi, watoto wenu wanakutana na mengi sana huko waliko. Ni wasihi tuendelee kuwaombea ili waweze kupata kingi zaidi na waweze kuwasaidia watu wengi zaidi, kwa sababu wahitaji ni wengi. Lakini vile vile sisi kama halmashauri ya wilaya ya Kyela tunawashukuru sana, kwa sababu hatuna uwezo wa kumsaidia kila mtu, lakini watoto wenu wameweza kupunguza ule ugumu wa sisi kuwafikia kila mtu katika eneo lake. Wahitaji kama nilivyokwisha tangulia kusema ni wengi. Kwa hiyo tunawashukuru sana mwenyekiti wa IBHASA kwa kuliona kundi hili. Vile vile tunashukuru kwa vifaa tiba. Kituo chetu cha afya cha Ipinda ndio kituo cha afya ambacho kinahudumia tarafa yote ya Mtebele na hadi halmashauri ya Busokelo, wengi wao wanafika hapa kwa ajili ya kuweza kupata huduma. Na kama ambavyo mmegusa kundi maalum la wajawazito ambao kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya Tanzania ni kundi ambalo linahudumiwa bila ya tozo ya aina yoyote. Kusaidia hizi delivery kits ambazo zitaenda kusaidia wajawazito kuweza kupata watoto na watoto wale kuweza kuzaliwa wakiwa salama salmini, nalo ni jambo kubwa sana. Mmepunguza bajeti ya kituo ambayo kimsingi tulitakiwa tuwe navyo tununue ili kuweza kuwahudumia, lakini kwa sababu mmetuletea, maanake mmeweza kupunguza ukali wa huduma kwenye kundi hili maalum. Mwenyezi Mungu awabariki sana mwenyekiti.
Naye mwenyekiti wa umoja huo ndugu Yesaya Mwakifulefule amesema vitu vyote hivyo vilivyotolewa vinatokana na wanaumoja wa IBHASA kutoka maeneo mbalimbali duniani kote waliotoa michango hiyo ili kugusa maeneo ya elimu na afya kama sehemu ya kusaidia ndugu, jamaa na marafiki kutokana na changamoto zinazowatatiza.
Kenya, Ulaya, Marekani ambao pia nao huwa wanakuja. Bahati mbaya mwaka huu hatujapata Wakristo kwa kwao, lakini tunapata michango. Hii michango mnayoona hii inatoka kwa sisi sote.
Huu ni mwaka wetu wa 4 wa kurudi nyumbani kuja kuwasaidia ndugu zetu kutokana na changamoto zao mbalimbali. Kwa upande wa ile eneo la afya, na hususan kwa ajili ya kuwapatieni kadi za matibabu za afya, mwaka huu wa 4 tukijumlisha jumla ya wanufaika ndugu zenu wengine ambao walishanufaika huko nyuma, nyinyi kwa idadi yenu mtafikisha sasa impact ya watu zaidi ya 1000 tukijumlisha kila mwaka ambao wamekuwa wakinufaika. Mwaka huu peke yake ni kaya karibu 60 ambazo zina members, kwa maana wanachama, wanafamilia karibu 300 watanufaika. Na wengine leo mtapata kadi zenu afya, kwa maana mkiumwa utatibiwa bure, tusha kulipia kwa mwaka mzima. Ndio maana nasema kwamba kwa zaidi ya miaka hii minne tutakuwa tumewafikia wanakyela wanaohitaji msaada huu kama 1000 kwa kipande hiki cha kupa kadi za afya. Lakini mkiachia huko mtaona kuna vifaa vya afya hapa ambavyo tunasaidia hospitali zetu za wilaya. Tunaongezea pale ambapo mapungufu ya budget katika wilaya yametokea na sisi tunachangia. Kuna vifaa hapa ambavyo vitakwenda katika wodi za kina mama kwa ajili ya kuzalishia na vingine vinatumika katika maeneo yote ya matibabu kama mnavyoona. Lakini pia kuna madawati mnayoyaona pale karibu 30 yanakwenda kwenye baadhi ya shule za msingi hapa wilayani Kyela. Hii ni kusupport.
Hata hivyo, zoezi la utoaji wa misaada hiyo lilitanguliwa na zoezi la ufanyaji wa usafi katika kituo cha afya Ipinda, huku likihusisha wajumbe wote wa IBHASA Facebook Group waliohudhuria katika eneo hilo. Ni miaka 4 sasa tangu umoja huo umekuwa ukitoa msaada kwa vitu mbalimbali katika sekta ya afya na elimu kila ifikapo mwisho wa mwaka, ikiwa ni utaratibu wa kuhamasishana wanakyela kurudi nyumbani. Mpaka sasa imearifiwa kuwa zaidi ya wananchi 1000 wamepatiwa bima ya afya iliyoboreshwa, ambapo wanapata matibabu bure kwa kipindi cha mwaka mmoja. Baraka Mwakabungu, Baharia TV.